Na bingwa wa taifa wa tenisi wa chipkizi wasiozidi umri wa miaka 12 Zayan Virani, ambaye alikuwa Mkenya wa pekee aliyefuzu kwa mechi za robo fainali ya mashindano ya tenisi ya kuwania taji ya ITF J60 katika kilabu cha tenisi cha Nairobi, ameondolewa mashindanoni baada ya kushindwa na Thomas Piot wa Ufaransa kwa seti 2-0 za 7-5 na 6-4. Jione jinsi mambo yalivyokuwa. Piot sasa atachuana na Marko Dragovic wa Serbia baada ya Dragovic kutoa ushindi wa seti za 1-6, 7-5 na 6-0 dhidi ya Lorenzo Silva wa Poland. Kwenye mchuano mwingine, Ivan Makarovu alimbandua Uros Zivkovic wa Serbia kwa seti 2-0 za 6-3 na 6-2, ambapo sasa atamenyana na Mfaransa Louis Coyol aliyempiku Dev Vipul wa India kwa seti za 7-6 na 6-3. Katika mechi za wachezaji wawili wawili kila upande, Lila Bodur na Milana Kolesova wa Uturuki walishinda Angel Patel na Kashvi Sunil wa India kwa seti za 6-2, 6-2. Mashindano hayo yananuiwa kuboresha nafasi za wachezaji kwenye orodha ya wachezaji bora chipukizi duniani.
Our matches that led us here were pretty good. We just kept on getting better and better every match. And I think we played really well today, so I'm happy. Today I played two matches, singles and doubles. And singles I played well, I won. So it was not so tough match, but it was okay.